Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Sasa nataka niwapeni story ya mwanadada mmoja ambaye ameniingia maongoni. Hii ni mara ya pili kama sio mara ya tatu. Na mimi sinaga kawaida ya kumwacha mtu hivyo. Akija chini nampepea, akija kati namkanda, akija kwa juu namdaka. Hiyo ndo desturi yangu. Sijawahi kupita njia nikaambia hapo ukienda hapa usiende au ukipita huku usirudi. Maana sina mdudu anaoitwa kiogope. Upo? Mwambie mwenzako, mwambie mzee, mimi sina mdudu anaitwa kiogope. Halo, ameniita nimeitika na niko hapa kukugaia wewe show. Hiyo nimewagaia fagia wake.
Afu eti nina update, nataka niwaambie update, kiwanja Buhongwa hakijanunuliwa, sijui ni nini. Wewe ulichangia hata 100 dukani.
Vitu vyote viko pale
Wewe kama nani wewe? Kama nani wewe? Eh? Uja kutoa update za vitu mimi ninavyovifanya. Monitoring spirit, I rebuke you in the name of God. I rebuke.
sijauza, watu hawazitaki. Kubwa unaogopa, unahisi labda ukiposti nitaenda. Wewe mimi nimeenda. Wewe mtoto mimi nimeendaga eh. Na roho yangu safi cha mtu sitamani ndugu yangu, pole yako wewe Mwafuna. Hey! Uso wa guzo. Na mimi nakujua vizuri na sijakuongelea chochote, nimekugaia darasa. Kakae chini kamuulize mwalimu wako, hapa ndipo ninapokosea. Mungu atakusaidia. Mimi siektiwi kucheka. Umeamua kuja Marichui kuwa Marichui, lakini pia umeamua kuwa Van Damme. Udugu nikute kama Van Damme. Usinijie mimi na sura mbili. Leo Kilikuu, kesho Marichui, kesho umenijia Van Damme. Oh, Mr. Kaka, Arnold Schwarzenegger, mimi utanichanganya bwana wewe. Wewe mimi nijie rere rere unaniambia wewe anko, mimi nimeingia niko pi kwa kwa. Si unanielewa vizuri, usiingize maneno wewe. He? Mimi mwenyewe maadui zangu nikoga na waingilia hivi. Na waingilia na huku nacheka. Hata adui yangu gani? Najua, ila wewe shida yako unaogopa. Yaani ukimwona mtoto anakuja hivi mtandaoni, utamsupport. Kaja yule dada wa muziki, ukamsupport na kwambia udada anaimba sana, ni trend yake imeisha. Alipomaliza kama support mtu, kwa nini usimposti tena? Umenyamaza kimya. Kaja si mkaka ametrend huko, ana mkono, umekuja umemposti. Sasa shida yako kutafuta guest trend na likes na comment za watu. Hawa watu sisi tusiowajua. Mimi baby comment ya mtu hajawahi kunishughulisha. Comment unavyoweza baby kwa bando lako, kwa simu yako, tena maybe unatumia huko sisi simu gani Mungu wangu. Umekaa umelaliwa na ndoo, mimi uje kunicomment gani ni amke na mama papo. Sijashtuka dada yangu, kwa sababu mimi ninapoingia 16 inanibaruza, ninapopanyanyuka 16 inanibaruza, ninapoingia kutafuta riziki na 16. Nisiokaa kumwambia Mungu anamdanje kujili na wewe kitobo. Hey! Bwana hata.
Waga sina hizi tabia za kujibujibu ovyo watu mtandaoni. Nataka nikuulize, Wewe huna kazi za kufanya? Wewe kazi za kufanya huna. Ukilala unamwaza mtoto wa Mwanaisha, ukilala unamwaza Niffer, ukilala unamwona Jennifer Lopez, ukilala unaiona Niffer Cosmetics, unaiota, unashtuka, mambo yanakushutua. Biashara huna wewe. Tiketi za ndege kukata hujui, kufata vipodozi hujui. Umeanza biashara leo. Wewe huyo Jennifer Lopez, Jennifer Lopez unayemsema Jennifer Lopez, dada Mwampua, dada fulani, anakuwasha nini wewe? Anakuwasha nini wewe? Niwe si mkamilifu, niwe mkamilifu, niwe na changamoto, nisiwe na changamoto, inakuhusu nini wewe? Umenizaa mama yangu wewe, shangazi yangu, una undugu na baba.
Pole sana, lakini elewa, you need to learn the hard way.
Huna urafiki na mama yangu, huna urafiki na shangazi yangu, sio kiongozi wa biashara, huna.
You need to learn the hard way. Ujifunze kwa maumivu na ujifunze na uache kuumiza watu. The same way you feel right now is the same way you want to feel when you do them wrong.
Unanizungumzia wewe kama nani? Kila siku sio kitu cha Niffer kalio nishakuwasha, ngoja niende nikaongelee.
Maumivu aliyokuwa nayo Uncle T inawezekana asieleze, inawezekana asieleze kwa sababu hataki kuonyesha unyonge.
Ni wewe kama nani? Who are you? Who are you?
Huwezi ukasema mtu ana kitu kibaya vile.
Sija kufollow, nimekumute, tengeneza mpaka fake account, yani hadi kila kitu unakijua.
Huwezi ukasema product yake ni mbaya, amepewa feedback hizi. Wateja wangu ndo nao waheshimu. Wateja, yani anajaribu kutengeneza mindset, wateja wake, wateja wangu, wateja wangu, wateja what for?
Mimi sio kwenye maisha yako, siko kwenye maisha yako mimi. Unanifuatilia fuatilia nini?
Kwani ndio una wateja peke yako eh?
Unajua hadi watu wa Niffer family tumechangisha hivi, tuko na helo.
Tukio alompiga Uncle T leo na kwenda kumtangaza mtu mwingine, that is how Niffer do.
Ni washabiki wewe, shabiki wewe. Achana na maisha yangu, dili na maisha yako.
Mimi alienda Dubai akachukua sabuni zangu za glutathione and kojic thought ananishusha, alijua ananishusha.
Unanichokonoa chokonoa kwa nini? Kama mimi nina changamoto, wenye changamoto si wapo? Kwa nini wasije kudili na mimi?
Vipodozi feki Kariakoo na kila sehemu, yeye ndo anauza eh.
Toka kwenye life yangu bwana. Hujui utofauti wa kumute na kublock mtu.
Kilichotokea akaenda kutafuta glutathione and koji, the soap that I'm selling.
Eti unaona kama umemute
Na naona tuelewane.
toka.
Glutathione and Koji. Sio Koji, glutathione and Koji ambayo ndio ni sabuni inayoiuza mimi for years. Akaenda akaichukua, alafu akawa na stock.
Achana na mimi bi mkubwa.
Yeye alijua ananishusha. Sasa Uncle-T, nataka nikupe habari moja.
Sijatembea na mume wako.
Mungu hatakushusha. Yeye kwa kusema ni mbaya, akasema atakushusha.
Kwanza wewe kilichokushtuaga wewe, siku ya kwanza tumekutana, unataka unipe ubalozi wako, unataka unilipe 1,000,000.
Hatakushusha. Instead amekutangazia biashara yako.
Nikakwambia sasa mimi unataka unilipe 1,000,000 nikuposti kwenye peji yangu, wakati hayo ndio mauzo yangu ya siku.
Believe me, it's a win-win situation. It's a win-win situation. Kama yeye anajua anakushusha, anakupandisha.
Ukazani na kudanganya, ukatoa system yako ukanionyesha mauzo yako yalikuwa 1,400,000, ukiuza sana 900,000, 1,100,000, 1,400,000.
Kama yeye anakujua anakushusha, anakupandisha. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli.
Nikakutolea na mimi daftari tena, kipindi hicho hata siweki vitu kwenye system.
Eh? Ninakwambia ukweli, Uncle T, utatoboa na utapiga kazi.
Ukashtuka kwamba wewe uko kwenye biashara muda mrefu, mimi bado kidogo tu hivi. Kwa hiyo ulikuwa unadhani mimi kwangu 1,000,000 kubwa yani. Elewa kwa akili zako kama unasema unadhani yani nikikwambia huyu dogo hii hapa 1,000,000, sasa ah, Mungu wangu ameshuka jamani.
Jamani, naona niwaache. Lakini mwache alie, ndio kulia ndio vizuri.
Eh, wapi Samsoni na Emanueli jamani, Eva na Adamu, twende tukachune maembe, tumepewa hela gari la mshahara.
Ndio kulia ndio kutoa uchungu. Ndio kulia. Kwani nikisema na watoto, mimi watoto kwangu ni blessing. Wewe una watoto, una watoto, una watoto, wewe hujazaliwa.
Ukashtuka kwamba na mimi mauzo yako ni kama ya kwako, na wakati huo bado mdogo na kinyumba kidogo tu pale Mwananyamala.
Wewe mamako alikualisha au alikunya? Wewe hujazaliwa.
Hicho kitu kilikuuma sana, ukanionyesha nyumba, unajenga nyumba, umejenga miaka 8, mtu anaanza darasa la kwanza mpaka la saba, alafu unakuja kuniongelea ongelea mimi.
Una watoto, una watoto. Kwa hiyo kama nikiwa na watoto ndo mtandaoni huku kuna nini? Mtandaoni huku watu wenye watoto hawapo.
Mimi mbona nakaaga zangu kimya bana.
Kwani mimi ndo nilizaa wa kwanza? Anazaa chura, anazaa tembo.
Huyu vipi huyu maza?
Eh? Una watoto, una watoto, una watoto, una kitu gani yani?
Huyu maza vipi huyu? Ulishtuka kweli ulivyoona mauzo yangu hicho kipindi eti?
Eh? Ndo kitu gani watoto wanahusika nini yani na nini? Eh?
Na hiyo ndio sababu nilikataa kufanya na wewe kazi.
Wanahusika nini?
Wewe ulikuwa unanidharau, ulikuwa unahisi mimi sipatagi hela.
Wanahusika nini watoto niulize? Eh? Wewe hujazaliwa na mama?
Eti mimi mambo ya Instagram hayanitishi.
Au umetoka kwenye kinyeo?
Yaani ukiona mtu anahangaika na Instagram, wewe uko sawa wewe?
Eh? Ha?
Wewe uko sawa wewe?
Sija support, sija wewe life mimi sija support ushoga, nimesemaje?
Instagram haikutishi. Taarifa zangu unazitoa wapi kama Instagram haikutishi?
Uncle T atatoboa na atapiga kazi na alikuwa anaogopa, she's inferior.
Kama Instagram haikutishi, kwa nini kila siku unahangaika na mimi kwa vitu tunavyoviona kwenye Instagram yangu?
Alikuwa anaogopa kama akimtangazia mtu wa Uncle T anampa faida.
Alafu mimi sina hata shobo na wewe, sina hata muda na wewe.
Nikuelekeze. Ndio nakuelekeza, alikuwa anajua atampa faida. Ndio kilichotokea.
Sina shobo na wewe hata ndogo.
Eh. Sawa.
Yaani mwanamke hujishtukii kama vile vidada vinavyojiuza, magari yanapita yana wewe.
Sawa, tuone kama Uncle T atauza, tuone kwamba yeye ni Mungu, kwamba yeye ndo anashika biashara zote. Eh? Kujisifia duka kubwa, duka kubwa ndio nini?
Na alafu mimi nimekuheshimu muda mrefu, wewe ujue.
Eh.
Alafu una mtoto wa kike, ndio maana mbona mimi ambaye sijamzaa nakuwa namuonea huruma yule binti.
Bwana, sikilizeni niwaambie kitu kimoja. I was so polite.
Ataenda chuo, ataenda wapi? Kuna kusemana.
I was not in a mood ya kusema na mtu. I was not.
Mbona mimi namuonea huruma huko wewe ulomzaa?
She's the one ambaye ame raise up the voice, amepandisha sauti akitaka kuchambana.
Aya, ni fala.
Umeona? Sasa akitaka kuchambana alijua nitamkalia kimya. Eh? Atajua nitamkalia kimya, sina muda wa kumkalia kimya. Eh, acha kuumiza watu binti. Binti, acha kuumiza watu. The same feeling that you feel, hata wenyewe wana moyo wa nyama, hawana moyo wa chuma, eh? Hata wenyewe wana moyo wa nyama. Eh. Hata na moyo wa nyama. Muuza kipodozi ngozi imekamaa, imekataa vile. Eh? Umetuonyesha all the original. Mbona ngozi imekataa? Mbona ngozi imekataa?
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.